Is already here with us.
Mtandao wa maambukizi ya virusi vya corona unazidi kuwatia hofu Wakenya kutokana na safari za walio na ugonjwa huu. Kati ya watu 14 waliotangazwa na waziri wa afya Mutahi Kagwe, wawili wanatoka kaunti ya Mandera ambao ni wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya utabibu cha Kilifi. Akizungumza na wanahabari, gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba amesema wawili hao walisafiri kutoka mji wa Kilifi hadi Mandera kwa basi.
We urge our passengers who traveled aboard the Maka bus on Tuesday, 31st March 2020 from Nairobi and arrived in Mandera on Wednesday, the 1st of April 2020, to present themselves to the nearest health facility.
Kusafiri kwa wawili hao kumeonekana kuzua jakamoyo, kwani haijulikani walitegusana na kina nani katika safari zao katika mji ya Kilifi, Mombasa, Nairobi, Mwingi, Garissa, Wajir, Kutulo na Mandera. Wawili hao walisimama katika vituo kadhaa kwenye mji hiyo na hata kula vyakula kwenye mikahawa. Jitihada za pamoja za serikali kuu na za kaunti zahitajika kuwafikia na kuwatenga waliotegusana na waathiriwa. Tayari familia za wagonjwa hao pamoja na wauguzi waliohudumia wametengwa.
Previously, it was taking us about 4 days turnaround time for getting results back in Mandera. We urge the Cabinet Secretary for Health, Mr. Mutahi Kagwe, to consider approving KEMRI to establish a sample collection center in Mandera.
Swala la kutowajibika na utepetevu linaendelea kukithiri katika maeneo haya, huku baadhi ya wakazi wakikeuka vigezo muhimu vya kujilinda dhidi ya maambukizi.
We need to encourage social distancing. We need to encourage very high level of personal and public hygiene. We need to believe in self-quarantine.
Athari za virusi vya corona zimeendelea kulemaza sekta ya uchukuzi, huku shughuli za usafiri kutoka eneo la kaskazini mwa Kenya hadi kaunti ya Nairobi zikisitishwa kwa muda. Wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta, huku swala la utepetevu na ukosefu wa nidhamu ukiendelea miongoni mwa wakaazi wanaoishi eneo la kaskazini mwa nchi. Waathiriwa hawa wawili huenda ikawa ni funzo kwa wengi ambao hawataki kufuata sheria na agizo lililowekwa na Wizara ya Afya. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.